Clip na zingine nyingi, hello mheshimiwa bwana mimi sijala sambusa, vitu vingi nilikuwa navifanya. Na hata YouTube pia nikatumia Super Shombe Shombe, ukiandika YouTube Super Shombe Shombe unaniona nziza mweusi sio mweupe kama sasa hivi unajua. Sasa hivi alhamdulillah mweupe, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Sema hiyo ya mheshimiwa sija sambusa mambo.
Unajua, so hivyo ni idea ambazo kuwepo, lakini baada ya kufanya unajua, kwa hiyo vikawa vina trend of course vinapenya, lakini viko vina quality.
Yeah.
So baada vile director team akasema dah mwanangu wewe una kitu unaweza tukafanya kitu tushirikiane. Mimi naweza kufanya vitu kwa sababu ni mtu ambaye nina idea zangu, basi tunaweza tukafanya poa. So kwa kupitia idea zangu zile tukaanza kushoot, kama unaona mambo yakaanza kwenda vile vile. Baada hapo kulikuwa kuna wasanii wengi tofauti tofauti, ndio kwa kupitia idea yangu ya Mkali Wenu ndio tukaanza kutambulisha wasanii tofauti tofauti, ndio akaja kina Ebitoke, kina Mashula, wakina Libogazi na wengine wengine. So hivyo ndio kiufupi mpaka leo Mkali Wenu anazungumza hapa.
Nice.
Sawa. Kuna platform nyingi sana za kuanzia kwa wasanii, hasa katika upande wa wasanii ambao wanafanya comedy.
Yeah.
Wengine wamekuwa wanaanzia, tunaona wanapita mitandani, amini mitaani, wanachekesha, wengine wanakuja straight, tunawaona wanatuletea DVD zao. Kwa nini wewe ukaona kwamba kupitia platform ya kufanya kwenye social networks inaweza kuwa ni platform nzuri ya wewe kuweza kuanzia kutuonesha talent yako ya comedy ambayo uko nayo? Kwa nini ukuja moja kwa moja kupitia comedy za kwenye CD na vitu vingine?
Yeah, ni swali zuri sana. Unajua kiukweli kabisa dunia inabadilika. Unajua vitu vingi, kuna tunaita kitu globalization, utandawazi.
Yeah, sure.
Sasa hivi dunia ipo kama kijiji. Sasa hivi watu wengi wanakuwa wana simu, smartphone ndio kila kitu kinapatikana pale, mambo ya Instagram, yani mitandao ya kijamii. Kwa hiyo sasa hivi hata ukiangalia hata wewe mwenyewe ukiamka, mimi naamini cha kwanza kushika inaweza kuwa kwa simu mswaki kwa simu. Kwa hiyo simu ndio inawateka watu wengi sana. Kwa hiyo ngafia ngona watu wengi jua wana simu sometimes. Sasa hivi mtu TV kuangalia sio sana kama alivyokuwa na simu. Simu muda mwingi anao. Kama hapo tulivyo hatuna TV katika mfuko wetu, tuna simu, utanielewa. So ni kitu ambacho ngakifikiria nikasema, ujue simu inawezekana watu wakanifahamu kwa wepesi zaidi kuliko hata nitembee na CD bwana, mpaka mtu anunue CD shahe au pate zali kwa kwenye TV shahe mtihani. Kwa hiyo nikasema ngoja watu wajue bwana Mkali Wenu ana kitu fulani, alafu ma TV watanitafuta. Hiko ndio kitu ambacho niliamini imani yangu, nikaamua kufanya kwa kwanza katika social media.
Tumekufahamu wengi sana kupitia kwa jamaa ambaye umemtaja hapo, Timamu.
Yeah, Timamu Africa Media.
Umeteteleka kiasi gani baada ya kuachana na Timamu kufanya kazi zako nje ya Timamu?
Yeah, of course nimeteteleka japo sio hivyo kwa sababu unajua kila kitu mazoea lazima ana tabu, kwa sababu kipindi niko Timamu Africa Media kuna watu ambao nilikuwa tunashirikiana nao kwanza pale nilikuwa kwenye kampuni, unaelewa, pale nilikuwa kwenye kampuni na kampuni na mambo mengi, kuna watu wengi tofauti tofauti, unaelewa. Pia kuna watu ambao tunashirikiana nao of course, mfano kina Ebitoke na kina Mashula na wengine wengine. Kwa nilivyotoka ilibidi ni struggle peke yangu. Mimi kama nipigane peke yangu ili mradi nihakikishe kwamba nakaa sawa, utanielewa, nakaa sawa kwa sababu watu wengi kiukweli wakitoka katika management moja watu wengi wanakuwa wanapotea. Tunajua wasanii wengi, unajua mtu kashatoka katika management, basi manager ambaye management ambaye ametoka yaweza kuwa akatumia effort yoyote kumkandamiza msanii mradi aonekane da huyu jamaa katoka, lakini management ndio ilikuwa kila kitu, unaelewa.
Yeah.
So mimi nilipotoka nikawa napigana sana na hicho kitu ili mradi Mkali Wenu kwa Mkali Wenu, kwa sababu mimi nachokiamini kwamba mafanikio yangu ni mimi mwenyewe, sio wewe. Uwezekana ukasupport katika mafanikio yangu. So nikajitahidi kupambana na kustruggle ili nisimame peke yangu, alafu watu wajue kabisa da, bwana kumbe Mkali peke yake anaweza, japokuwa wengine support.
Yeah, sure.
Hakuna mtu ambaye anaweza kufanya kitu peke yake. Iko ndio maana hapa studio tuko wengi tunafanya.
Hakuna mwanangu, hakuna kabisa kabisa kabisa, hakuna. Hivi karibuni Mkali tumekuona ukiwa upo close sana na Joti, mnafanya kazi kwa ukaribu sana, baadhi mpaka matangazo pia mnafanya.
Yeah. Yeah.
Kuna kipi sasa hivi kinaendelea kati yako wewe pamoja na Joti? Ni kwamba umeshakuwa signed kwa Joti au labda what's going on between you and Joti?
Signed kwa Joti. No, mimi siwezi kuwa signed kwa Joti kwa sababu Joti ni comedian na mimi pia ni comedian. Mimi sitaki kuwa kama Joti. Mimi nataka niwe zaidi ya Joti. Tunasema kwa hiyo nikiwa signed ya Joti maana siwezi kuwa zaidi ya Joti. Unajua mtoto ambaye akiwa chini ya mtu ambaye anafanya kitu kama anachofanya yeye.
Unaweza kawa zaidi yake lakini.
Yeah.
Yeah, unasema so mimi unajua kiukweli kabisa iko hivyo.
Yeah.
I mean inawezekana, of course inawezekana, lakini ni ngumu sana kwamba mimi ni mwana music alafu nakusanya mwana music alafu tena mimi nikuache tena unizidi.
Inawezekana mkali wenu.
Yeah, inawezekana lakini ngumu.
Joti kitambo ujue Joti.
Joti kitambo kwenye game, yeah, sure.
Joti kitambo na mimi na appreciate na mheshimu ni of course ni role model wangu kwa sababu hata first time kukutana naye of course nilimfuata kwa sababu watu wengi wanajua sasa hivi kiukweli kabisa unakuta underground anajifanya sana sana ndio kumvimbia underground, maisha yako hivyo sasa hivi.
Sure.
Lakini mimi niko tofauti. Mimi nikikutana na mtu yeyote katika kategori yote ya music, bongo flavor, sijui comedy, sijui nini, chochote kile ambaye niko namwanza kumuona kabla sijawa Mkali Wenu, basi lazima nimappreciate. Ushanielewa? Hiko ndo kitu kikubwa. Lakini sasa hivi watu wengi wako hivyo.
Sasa swali langu mimi Mkali ni hivi, maana nakuona unazunguka zunguka sana.
Yeah.
Miongoni mwa stories zilizopelekea wewe kukutoa Timamu, tukasikia kwamba ni na maslahi.
Yeah.
Yeah.
Maslahi ni kitu mojawapo.
Yeah.
Sasa ndio maana sasa hivi tunataka tujue pia kwamba wewe kuna kipi kinaendelea kati yako na Joti. Ni kwamba sasa hivi mnafanya kazi, mshakubaliana kwamba mimi nitafanya kazi na Joti, na kama mmekubaliana mnafanya kazi kwa misingi ipi? Pili, na huku sasa kukishakuja kutengeluka, usianze tena kuja hapa mkali ukaanza kulalamika, oh kule maslahi ameenda hivi, ameenda vile, ameenda vile.
Yeah.
Tuweke sawa, tujue kati yako na Joti sasa hivi kuna kazi gani ambayo mnafanya kazi katika misingi gani?
Yeah, mimi najua tunafanya kazi kama wote makomedian, nikajua tukakubali uwezo wangu, akiwa na kazi zake ananiita, na kuna kazi fulani ananiita, lakini sio kama nimesaini kwake, hapana. Ila najua tunafanya kazi kama makomedian, kama mtu ambaye anakubali uwezo wangu, kama mtu ambaye anamkubali kama, yeah, anamkubali kama brother, lakini sio sipo chini yake of course.
Kishikaji tu yani. Okay.
Yeah.
Bwana Fresh, mkali wenu, hivi ni kweli unakubali kwamba ile kiki ya Bitoke na Ben Pol ilikuwa ni njia ya kupoteza kwenye ramani ya comedian?
Yeah, kiukweli hivyo vitu yani sipendi kuvizungumzia kwa sababu yani tufanye pass like a shadow. Yani sipendi sana kuzungumzia vitu ambavyo havipo.
Pass like a shadow.
Yeah.
Noma sana.
Pass like a shadow.
Yeah.
Yeah.
Yeah. Yani tusizungumzie tena tulikotoka na kwa sio vizuri unajua.
Kama
Okay?
Yeah.
kijatokea kitu yani.
Au sio?
Kama hujatokea kitu, yeah.
Eh bana Fresh, kwenye clip zako ambazo unafanya kwa sasa, nimeona kama ile katika utajiriki ile.
Yeah. Yeah.
Naona pia kuna watu wanashiriki ndani. Wale pia wanakuwa ni watu ambao wako chini ya usimamizi wako na wewe, ama ni washikaji ambao unawachukua tu wapite tu ili kukamilisha kile ambacho unakifanya wewe.
No, sio wapite tu, ukiangalia wale karibu wote katika ile clip utaona clip zangu karibu wote wapo. Mfano mzuri labda huyu ni mtu ambaye anacheza naye sana kama angalia clip zangu.
Na alikuwepo pia mama unampata vizuri sana.
Yeah, unapata vizuri. So yani ni wasanii wangu, of course, ni wasanii wangu ambao wanachukua kwa sababu simu zitapigwa nyingi, watu wengi wanajua wasanii zaidi ya 1000 elfu ngapi wanataka tufanye, lakini sio mtu unaweza kufanya naye.
Okay.
Na unamwangalia mtu yuko vizuri katika kila kitu ambacho unakihitaji ndio anafanya naye.
Tumeona pia ukianza kuimba baadhi ya cover ya baadhi ya nyimbo fulani za Bongo Flava, kama nimesikia cover moja ya Aslay ile na Tamba, naye pia ukaimba ya kwako.
Yeah. Yeah.
Unafanya kama kuendelea kuchekesha tu watu, maana nikijaribu angalia hata uzito wa mistari yako naona hapana bwana. Mbona kama mkali wenu anazingua sana huku nako. Lengo lako nini kufanya cover za namna ile?
Yeah, unajua ndio tunasema creativity, ubunifu. Unajua kwa sababu nizoea Mkalioni ni comedian katika kwa act, lakini so hata ukiangalia cover zangu ambazo na ukishika naimba upumbavu, ujinga, ukisikiliza nyimbo zangu lazima ujamaa, unajua yani lazima unitoe akili, lakini ndo unapenda. Yani nafanya comedy lakini katika njia ya audio, unaelewa? Sio kama napenda kuimba of course, lakini sio mwimbaji serious kama kwa sababu anapoimba Rayvanny au Ben Pol, hapana. Naimba imali tu atasema da ujamaa ni comedy of course, ni kitu ambacho nakifanya hicho hicho, lakini katika njia ya audio.
Hivi ni lazima ukiigiza mpaka utumie nguvu nyingi sana?
Sio clip zote natumia nguvu nyingi. Inasemaje idea? Kama natumia nguvu nyingi basi natumia nguvu nyingi. Kama idea nataka niwe mfano labda shoga, sasa nikatumia nguvu nyingi. Unaelewa?
Ah, ushakuigiza kama shoka?
Unalegea kidogo.
Yeah, anaweza kuigiza kama shoga, yani sigiza kama shoga. Angalia clip inasemaje idea, anasemaje bwana idea cheza mchele mchele, basi unacheza mchele mchele shehe.
Hatari sana, hatari sana. Bwana, kwenye show zako za stage mara nyingi pia nakuona una perform, lakini una ile style fulani ile ya uvaaji wa kitambo, unajua zile misuruali
Yeah.
Yeah, sure.
fulani mikubwa hivi, mibama hapa na mbagala. Hata
Kama mwanetu Brother K.
kama Brother K. Sasa najiuliza mkale, kwani huwezi kupanda stage ukiwa umeminya kama hivyo, yani una model fresh, una plova nini, yani fresh afu alafu yani raia wakacheka tu kama kawaida, huwezi kufanya hivyo?
Hadi suti wanapiga.
Yeah, inawezekana. Na yaweza kuwa sio shows nyingi zote ambazo nimefanya mmeniangalia, lakini inawezekana kwa sababu kila kitu kina maandalizi. Unajua ninavyokaa nasema show hii bwana tukana kitu fulani, basi natunga navaa kutokana na the way pia inawezekana navaa sana smart afu na perform watu wanafurahi.
Fresh mwanangu, mimi pia nikushukuru kwa timu yako, umetisha sana mkali wenu. Sasa huwezi kuondoka kinyonge hivi.
Yeah.
Sasa sijui utasema mheshimiwa kama unatoa ile charge, mimi sielewi, lakini kama sekunde kadhaa tu hivyo wakati unasepa.
Mama. Bwana mama huko mjini atu bwana mama nitafutie mwanamke mama. Mwanamke ana chura bwana huko mjini sura hata Harmorapa anayo mama. Hayo na chura.